Kila kitu unajua kina pande mbili. Kina pande mbili. Kunakuwa na uzuri lakini baadaye pia kunakuwa na ubaya. Inawezekana uzuri ukazidi zaidi ama ubaya ukazidi zaidi, vyovyote inavyokuwa. Lakini leo kwenye masuala mazima ya teknolojia tunataka tuweze kujua ukakasi ni namna gani teknolojia inaweza kuharibu mahusiano ya wapendanao. Tuko hapa na Black Sea Teknolojia ambaye anatupandisha darasani kwenye ngazi ya kwanza.
Teknolojia imepelekea watu kuanza kujitenga. Kitaalam wanasema social isolation. Kwa maana ya kwamba watu wengi wamewekeza nguvu nyingi sana kubaki kwenye kuangalia miundo ya watu tofauti tofauti katika simu zao. Yaani nikiwa namaanisha wamebaki kuangalia vioo vya simu tu, nani kafanya hichi, nani ameendaje, ameachwaje au amempaje mwenzake zawadi. Akili zetu kuziweka tu kwenye taarifa za simu, lakini pia mwingiliano wa sisi na simu zaidi ya mwingiliano wa sisi na wenza wetu ama sisi na jamii yetu. Kwangu naiona imepunguza pia kuzingatiana kwa hali ya kwamba hali ya kujali. Nikiwa namaanisha kwamba imekuwa rahisi sana kwa sisi kutoacha sasa ile tamaduni ya kuweza kujaliana katika sehemu moja ama nyingine, kama vile umekula, umekwaje. Yani tumewekeza nguvu nyingi kuangalia njia bora zipi za kimitandao, filter zipi wametumia, kuangalia trends zimeendaje.
Mwanao.
Tumesahau kujaliana ile namna mtindo wetu wa maisha kawaida tulivyokuwa. Sambamba na hapo, inahusianisha pia ya ile hali ya kukosa kuweza kuonana ana kwa ana. Zaidi tumewekeza katika kuonana au kujaliana kwa miundo ya simu au miundo ambayo teknolojia imeruhusu sisi sasa kuweza kuonana. Mfano, imekuwa rahisi kuchukua video calls, lakini pia kupigiana simu, voice notes, kwa namna hiyo. Lakini zamani hapo ilipo ilikuwa ni tunaweka mihadi na tunakutana, tunaweza kubadilishana mawazo, tukionana, tukishikana, na hiyo ni sehemu ambayo ilikuwa inatupa nguvu sana kwenye miundo ya mahusiano yetu. Kwangu pia naliona tatizo kama limeongeza msongo wa mawazo kwa watu. Teknolojia imeongeza msongo wa mawazo kwenye mahusiano mengi kwa namna ambavyo tumezingatia sana maisha ya wenzetu wa mataifa.